Jina langu ni Paul Mushire kutoka Nairobi, Kenya. Lile swali niko nalo ni kuhusiana na wale watu ambao wanasemekana wako na virusi vya corona lakini hawaonyeshi dalili yoyote. Je, ni vipi ambavyo inakuwa ya kwamba hawa watu, ningetaka madaktari watuelezee ni kwa nini hawa watu hawaonyeshi dalili zozote, na vile vile wanaweza saidiwa aje ili wajue ya kwamba wako na ugonjwa wenyewe ama wako na virusi vyenyewe, ili wasije wakawa wanaendelea kuambukiza wengine, kwa sababu wanaweza kuwa watu wazuri, wananchi wazuri, wenye roho nzuri na wangetaka kuambukiza.
Na swali hili nalielekeza kwa Daktari Mercy Korir aweze kutujibia. Je, swali hilo ambalo limeulizwa na Mushire ni swala ambalo linajadiliwa sasa hivi. Ni vipi mtu anaweza kuwa mgonjwa na asionyeshe dalili?
Kulingana na takwimu ambazo tumeziona duniani na pia Afrika na tukiangalia hapa nchini Kenya ni kwamba asilimia kubwa ya watu kama asilimia 80 hivi labda hawatakuwa na dalili zozote ama watakuwa na dalili ambazo kwa kimombo tunaita mild symptoms, yaani dalili zile ni sio kali sana kuonesha kuwa labda wamelemewa na ugonjwa wa corona. Na kwa hiyo asilimia nyingine ya watu asilimia 20 ni asilimia 5 tu ambao watakuwa na ugonjwa ambao umewalemea, ule ambao tunaita critical or severe illness ambayo wanahitaji critical care ama kuhitaji matibabu zaidi ili kuweza kuwasaidia. So kulingana na hizi takwimu tunaona kuwa watu wengi sio kwamba watapata makali ya ugonjwa wa corona, na dalili ambazo tumezijua ama ambazo watu wameelezwa kwa kuwa ni za corona ni kupata ongezeko la joto mwilini, yani fever, kukohoa, dry cough, kohozi ambalo tu limekauka, na wale ambao wamepata ugonjwa wanasema ni kama wanasikia ni kama kohozi hili linatoka ndani ya mapafu. Alafu dalili ile nyingine ya tatu ni kushindwa na kupumua, na wakati mtu anapata kushindwa na kupumua inamaanisha kuwa huu ugonjwa sasa umekuwa ni mkali. So tunapata kwamba kwa sababu watu wengi hawatapata dalili ama watapata dalili ambazo sio kali sana, jinsi ya kuweza kuwatambua ni kufanya kipimo cha kuangalia kama wana virusi hivi vya korona.